Bwana, kwenye 18 za mzee wa Utopolo mambo ni aje?
Bwana, shwari kabisa.
Uko fresh?
Ah, kaka, sasa hivi ni mwendo wa ngili tu kaka.
Vibe la nini? Vibe la nini?
Mwendo wa makombe, tunaona tunavyonyanyua makombe kaka. Yaani sasa hivi tunabeba mpaka makombe, yaani hata likija mfano wa kombe tunakwala. Na sasa hivi tunalihitaji ile la Kisugu lile. Tena Kisugu yule namuonya. Lile kombe atuambie alimkabidhi nani na lilipata wapi? Kwa sababu sheria iliyotungwa mwaka 1958 ibara 38 kifungo nywi inasema kombe likiandaliwa sehemu yoyote, kwanza litakuwa liwekwa kwenye pichi, watu waenda kapambanie pale uwanjani. Kila lokuwepo uwanjani, hata lokuwepo majumbani, aone kwamba wanaume wamevuja jasho, kidume wa kweli ndio anaongea na kombe, anaondoka na kombe la Golden Deneve. Sasa yule Kisugu amelipata wapi lile kombe? Sijui ni wana sijui. Kwa sababu unaona wanaume leo mara ya pili tunabeba kombe la Safari Lager, si ndio hivyo, kombe la ulevi. Kama unavyoona safari kidogo hao walevi hao kidogo safari wamejitahidi tayari, wametuletea mijibaba, lakini wamekwenda kukutana na majenge wenye miaka 13, wamewagonga kidude kimoja. Msimu uliopita kama na kumbukumbu, Benjamin Mkapa nilimnyoaga 5 5, lakini safari ametuletea mijibaba. Inaonekana safari haijakunywa sana rubisa, ndio maana imekula kidude kimoja. Lakini kidude kimoja hicho sisi tunafurahi kweli kweli kubeba kombe la Golden Denef. Sio niliona sasa. Hata kuna timu inataka kutamani kusema kwamba kigoli chenyewe kimoja tu, lakini ukienda kwenye kabati lao, yani hata kombe la wizi hawana, hata kombe la ndondokapo hawana. Unaona jinsi gani kwamba utofauti baina yangu na mtoto wa Mode ni sehemu kubwa sana. Mimi nikienda kwenye timu ya wakubwa kuna makombe, ukija kwenye ile timu ya watoto kuna makombe. Naenda kwao kule sasa, sana sana msimu huu wamevuna umbea na makelele mjini. Sio nielewana?
Bwana, mzee wa Utopolo naona unaongea sana ni kwa sababu ya vibe la kombe ambalo umeipata leo, lakini nataka tuangazie kidogo tu kwenye usajili ambao unaendelea kufanyika ndani ya Da Young Africans na watani wenu Simba Sport Club. Hebu tuanzie kwanza hapo. Tunasikia habari kwamba mmeshikishwa baada ya kuchukua Kante mkachukua Conte. Wewe kama mzee wa Utopolo unaliongeleaje hili?
Kaka, kwanza hawa watoto wa Mudi, unajua mtu kishakunywa rubisa lolote linakutoka. Yule nilomsajili mimi yule anaitwa Balan Conte. Tena yule mchezaji ndo ilikuwa chaguo la kwanza la Fadlu. Sijui nielewana sijui. Walivyocheza na kile kitimu cha mabonde kuinama kile. Chaguo la kwanza ilikuwa Balan Conte. Na mpaka wakaanza kuorganize na mchezaji. Sasa wale wajinga wanaorganize na mchezaji baada ya kuorganize na manager. Unaona sasa balaa hilo sasa. Wanakubaliana na mchezaji huku, Yanga huko na organize na manager. Kwa hiyo tukamaliza shughuli kwa nani? Kwa manager. Sasa alivyokuja hapa ndo wale watoto wanasema kwanza tulikuwa tumhitaji wa mchezaji, sisi tulikuwa tunamhitaji mchezaji mwingine. Unamjua Sungula? Unamjua Sungula? Sasa nakutolea mfano wa Sungula. Sungula alikwenda polini anataka ndizi, akaona mkungu umenona wa ndizi kule juu. Akaruka mara ya kwanza, akaukosa mara ya pili, kakosa mara ya tatu chali kule. Alafu mwisho wa siku alivyogeuka akasema sizitaki mbichi hizi, kisa akakosa zile ndizi. Kwa hiyo watoto wa Mudi yale maneno wanaongea, hao maneno ya kukosa. Sasa kwanza shughuli ndi ndogo. Mimi nimemsajili Balan Conte. Hapa kwetu kuna mtu anaitwa Balaa MC. Na wewe ndio akamsajili Balaa MC.
Bwana, mimi nataka niongezee hapo hapo kwenye usajili kwamba tumeona kila timu inafanya vizuri na tumemsikia afisa habari wa Simba Sport Club anakuambia awamu hii wamepata mpaka nje ya bara la Afrika, wako bara la Ulaya huko Monaco, anazungumza na Bayern Munich, wameenda kuchomoa kiungo kule. Hamuoni bara linakuja?
Kaka, ndio maana nimekwambia hili toto la Mudi hili semaji lao hili. Hili kwanza linavyoongea sio na kuaga nimekunywa pombe inaitwa Rubisa. Msimu uliopita walisemaga ameleta striker refu kuliko goli. Nikasema Mungu wangu anapigaje vichwa huyu sasa? Akaenda mbali zaidi, akasema amemleta bouncer. Nikasema Mungu wangu kuna masumbwi tena humu. Mwisho wa siku za nyonya waandishi habari, haya mabouncer yako wapi, marefu yako wapi?
Lakini warefu ndio wamewapeleka hadi finali.
Kaka, wewe una taarifa? Wewe una taarifa kama watoto wa Mudi amefungiwa? Wewe una taarifa? Wewe una taarifa? Watoto wa Mudi wamefungiwa na chama cha mpira duniani FIFA. Wamefungiwa kaka. Wewe wasajili mchezaji kutoka wapi kaka? Wamesajili mchezaji.